Maneno mazito mazito
Very great things
yalikuwa yakiombewa hapa.
were being prayed over.
Maombi yalikuwa yanaandikwa, yanasomwa, tunaomba.
Prayer requests were being sent and they are read. We pray.
Alhamisi nyingine ukija
When you come on the following Thursday,
unakuta barua za shukrani,
you find thanksgiving letters.
watu walivyotendewa.
What God has done unto people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Irani na Iraka zikiombewa na missionary hapa,
When those days we used to pray during missionaries' time, I had come
nilikuwa nimekuja kasikia walipigana miaka 8.
and I had the wrestled for 8 years.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Missionary akaomba, vita hivyo vikaenda.
Missionary prayed and the fights were over.
Nelson Mandela alikuwa kizuizini
One said that I was in prison for 27 years.
kwa miaka 27, akaombewa, kukazuka demokrasia, uhuru wa kuongea,
He was prayed for. Then the democracy came. Someone to speak on behalf.
akaonekana hana sababu ya kuachwa jela,
And it was found that there was no need for him to remain in prison because he was fighting for Africans.
maana alikuwa anapigania Waafrika, akatolewa.
He was set free.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akarudi tena kupigania,
He went back to fight for.
akamshinda huyo de Klerk,
Then he overcame
alafu akamweka makamo wake.
and made him his deputy.
Bwana Yesu asifiwe sana, ili amuonyeshe vile alikuwa anafanya, anafanya, anafanya.
Amen. To show him whatever he was doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Missionary alifanya kazi kubwa sana hapa.
Missionary did a great job indeed.